Kabla ya yote nakuomba gusa neno subscribe ili tuweze kuenda kuongea kitu ambacho tunataka tukajadili hapa. Cha kwanza kabisa naomba gusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yako. Ukishagusa neno subscribe basi utakuwa free kutoa maoni yako kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusu sisi vijana. Katika hizi siku mbili tatu hizi kuna hii video ambayo ina trend sana mtandao. Nadhani hata wewe ni mmoja wa watu ambao umeshaiona, au inawezekana kwa bahati mbaya pia wewe ni mtu ambaye umesha kumfuatia mtu hiyo video bila kujua madhara yake. Sasa mimi leo niko hapa kuongea baadhi ya madhara ambayo yanatokana na vitu kama hivi ambavyo sisi kama vijana hatutakiwi kuvifanya. Mimi binafsi sijapendezwa sana na watu wanaosambaza hii video mtandaoni kwa sababu kitu kama kile ni kitu ambacho ni kimetokea, ni kama tatizo. Sasa tatizo la mtu je, ni tatizo la aibu tufanye. Je, aibu ya mtu unamsitirije mtu kwenye aibu yake? Hata vitabu vya dini vinatuambia kwamba inapotokea mtu amepata tatizo la aibu, jaribu kumstiri. Ni sawa na mtu ameanguka chini akawa uchi. Cha kwanza kabisa inabidi umstiri. Hata mtu akifa tunaona mtu amepata ajali muda akafa, cha kwanza kabisa ni kumstiri. Je, si kama vijana ambao pia tunaweza tukapata na tatizo lolote, sio lazima labda ifanywe video kama ile au tukio kama lile, hapana. Je, tatizo lingine ambalo linaweza likakutokea wewe binafsi, nani atakayekustiri kama utashindwa kumstiri mwenzako? Unapata video kama hii, kwa nini umfuadie mtu mwingine? Badala umeshaiona basi unaona sio nzuri, uifute au umkataze mtu aliyekutumia kwamba asitume kwa watu wengine. Si ni vijana tunatakiwa tuwe busy kufanya mambo ambayo au kufuadiana mambo ambayo ni ya msingi kidogo, sio video kama hizo ambazo zinatokea za kumdhalilisha mtu mwingine ambaye ana familia yake inayomtegemea, ambayo hata haijui kama anajihusisha na hivyo vitendo pengine au haijui kitu chochote. Lakini pale unapoona video wewe kama wewe ni mbaya, sawa, ipotezee. Kama kijana ambaye una future na maisha yako binafsi, unabidi uachane na vitu ambavyo vinakupotezea muda. Sawa, unaweza ukawa hujala asubuhi, lakini hela ya bando unayo ili tu uombe hiyo video. Kuna watu wanafanya hadi biashara kwenye hiyo video, kama unataka nikutumie video nitumie pesa. Si vizuri sana kwenye jamii ambayo tunaishi. Si vijana kila siku tunasema maisha ni magumu, sawa, lakini unaweza ukatumia ukakaa na mtu dakika 15 20, anaitafuta tu hiyo video kuiangalia iko wapi, kwenye mtandao gani, anaomba watu, kuna dakika 30 40. Hapo kashapoteza muda. Muda mrefu kama ni bora hata mtu angechukua hata Biblia akasoma, au akachukua Qur'ani akasoma, au angefanya hata shughuli yote ya kumuingizia hela. Si ni bado binadamu hatujakamilika. Mungu ndo anayejua maisha yetu, ndo anayetuhukumu, ndo anayejua kwamba huyu hapa ana dhambi kiasi gani. Huenda wewe ambaye unayemcheka mwenzako au unayesambaza video zake kwa nguvu, unaona ndo umeipatia sana, lakini kumbe kwa namna moja au nyingine kuna aibu nyingi ambazo zinaweza zikaja zikakutokea wewe. Je, utastiriwa? Huyu hapo umemstiri ndio ili na wewe uje ustiriwe? Hayo ni maswali tu ya kujiuliza kwamba leo mimi niko hapa, kesho yangu naijua sijui, ni kwa nini utoe kitu kama hicho? Yule mtu pia labda ni mtu ana familia yake, ana baba yake, ana mama yake, watakuwa kwenye hali gani? Sawa, yeye ndo kafanya. Kama ingekuwa kwamba mtu akishaaibishwa au akishavujishwa video kama vile ni yeye tu angekuwa anaona, isingekuwa na madhara sana. Lakini wataona hadi ndugu zake ambao hata hawajui na itawaathiri, kwa sababu kama tunavyosema kichaa ni unaweza kumcheka wewe kwa sababu sio ndugu yako. Yaani unaweza ukapita sokoni ukamwona kichaa pale ametoa nguo anatembea uchi, wewe unamcheka kwa sababu sio ndugu yako, lakini angekuwa ndugu yako lazima kuna namna inakuuma sana, sio? Kwa sometimes lazima tujue kustiriana aibu. Unapoona mwenzako apata tatizo usimcheke au usione kama ni makosa sana. Huenda sisi tuna dhambi ambazo tunafanya, lakini kwa sababu hazionekani kwa tunaona tuko salama, lakini Mungu ndo anayejua maisha yetu, ndo anayetuhukumu sisi, ndo anayejua kesho yetu, ndo anayejua kwamba kula na kuamka yetu ikoje. Inapotokea kitu kama kile, mtu kapata tatizo, tujaribu kumstiri. Jaribu kumweka mtu, kumficha mtu aibu yake. Yule ni mwanaume ana mke, huenda mke wake hajui chochote kinachoendelea. Akija kujua anaweza akajiua. Mtoto wake ujue kwamba leo na kesho lazima yupo. Wazazi wake ni wazazi wake tu, hawezi kuwachukia, lakini ataona video kama ile afu anaona babake anazungumzia vibaya au mamake anazungumzia vibaya au mtu yote ambaye anaweza katokea video kama hizo akazungumzia vibaya mtandaoni. Je, mtoto atakuwa kwenye hali gani? Si kama binadamu ambao tumeshajua kwamba mtoto anaweza kaathirika kwa hiki kitu, tunatumia njia gani kumstiri? Sawa, kwa hii tayari ya hii video ambayo imetokea siku za karibu hizi mbili tatu tayari ishatokea na watu washajua, lakini kwa mara nyingine, maana huwezi jua kinachoweza kutokea kesho. Kwa mara nyingine inaweza kutokea video kama hiyo ukaona, usipende kusambaza. Yaani tujifunze hii, tuchukue kama somo kwamba kitakapotokea kitu kingine kinachohusiana na vitu kama hivyo, tusikichukulie kama sehemu ya Ya kumcheka mtu, ya kumwona mtu kakosea sana. Mungu ndo anayehukumu na Mungu ndo anayejua madhambi yetu wote. Sisi tunaweza kusema tuna dhambi, lakini tuna dhambi zetu tofauti, au zingine kubwa zaidi au ndogo, lakini zote ni dhambi ambazo zinahitaji stara. Kwa mimi ninachoomba tu kawaida tuweze kupeana stara. Hayo ni yangu tu kwa leo. Asante sana, nikutakia siku njema, na kusihi kama unaungana na mimi kumfichia mtu aibu, naomba gusa neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, basi najua umeungana na mimi kumfichia huyu mtu aibu, au kumfichia mtu yote ambaye ni aibu, au kama unajiamini kwamba wewe ni mtu ambaye una akili ambazo huwezi kumfanyia mtu kitendo cha kumfanya aidha familia yake ipate shida au tatizo au nini, basi gusa neno subscribe ili tuweze kuwa pamoja kwenye video ambazo tutakuwa tunaposti mahali hapa, na wote kwa pamoja tuungane kukemea haya matukio na haya mambo. Na pia saa nyingine niongeze labda kwenye vitu kama hivi vinavyotokea, unapokuwa binadamu hapa duniani, unapoona kitu kama hiki kimetokea ukajua, kisha tena jitahidi usije kakatokea tena, au isije kawa ukafanya wewe vitu tofauti. Sio lazima ufanye vitendo ambavyo tumeona. Kitendo chochote ambacho kinahusiana na mambo kwamba kisije kaonekana. Unaweza labda uko bafuni unabadilisha nguo, uko chumbani unabadilisha nguo. Unajua uko salama kiasi gani chumbani mwako, unajua uko salama kiasi gani bafuni mwako. Kwa hiyo ina maana kwamba usije labda au unaongea na mpenzi wako pengine kwenye simu, au unaongea maneno mabaya, au unapiga video call za uchi. Vitu kama vinabidi tupitie kujifunza. Kwamba inapotokea kitu kama hiki ujifunze kwamba kumbe naweza kaongea na mpenzi wangu afa akavujisha video, naweza nikafanya hivi na mtu wangu akavujisha video, naweza kafanya hivi na mtu akavujisha video. Kuna watu wanarekodi video nyingi sana wanazirusha mtandaoni. Unaweza kukutana na ndugu yako pengine, lakini ukiona so usambaze. Yaani mimi ninachoogopa ni kwamba watu wasio wanasambaza video, kwa sababu sisi ni vijana, tunatakiwa tutumie muda mrefu kuwa busy kutafuta maisha. Tusiseme tu maisha ni magumu. Je, tunayatafuta maisha ndio tuone kama ni magumu? Au tunakaa tusubiri ajira, lakini si ajira tunasubiri, lakini connection tunatafuta. Connection za video mbaya tunatafuta. Mungu atatusamea kweli kwa staili hiyo? Tujitahidi tubadilike vijana wote kwa pamoja, tuache kufuatia vitu ambavyo havina maana, havina msingi wote, havina mantiki. Tuache navyo, tuvipuuzie. Maana tutakapopuuzia kitu basi na watu wataacha kuvifanya vile vitu. Mtu aone hata ukifanya ukiposti hamna mtu anahangaika na wewe. Kuna dada wanajirekodi video za ajabu ajabu na wanatupa mtandaoni. Ukiacha kufuatilia mtu anaona kumbe atafuatilia vitu vyangu, anaachana navyo. Kwa vitu vingine ni vya kupuuzia ili watu waweze kuviacha. Nadhani hapo tumeelewana. Naomba tena, kama wewe ni shabiki yangu ambaye umefurahi na kitu ambacho nimeongea, kama umekiunga mkono, gusa neno subscribe. Sijatetea vile vitendo ambavyo mtu kafanya, no. Nimejaribu kuzungumza kuhusiana na watu wanaosambaza zile video. Kwa sababu mtu ni mtu mwenye familia, hajafanya dunia nzima, yeye sio yeye wa kwanza kufanya hivyo vitu. Lakini ana familia, ana jamii inayomzunguka, ana nini, ana kazi, ana watoto wanaomtegemea, ana wazazi labda wanaomtegemea pengine. Kwa kama wewe ni real fans, gusa neno subscribe. Afu utoe comment yote kuhusiana na nilichokisema hapa. Nashukuru sana, karibu.